Tumewaita kwa lengo moja kubwa tu la kuelezea mechi iliyoko mbele yetu, mechi ambayo ni muhimu sana kwa mustakabali wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwa maana ni moja kati ya mechi ambazo zitatupa njia ya kuelekea kwenye qualification za AFCON 2021. Sasa kama mnavyoona, nipo na wajumbe hapa wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, lakini vile vile nipo na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambao wote kwa ujumla wamekuwa wakifanya kazi siku mbili hizi usiku na mchana kuhakikisha kwamba matokeo ya mchezo wetu yanakuwa mazuri kesho. Sasa mimi nitaongea tu broadly ya kuelekea katika mchezo huo, alafu katibu mkuu wa TFF naye atapata fursa ya kuongea, na baadaye kwa kadri katibu atakavyoelekeza wataongea kwa kupitia mwenyekiti wa kamati hiyo, ndugu yetu Garib. Sasa tumependa tuongee kwa sababu mechi ya kesho kidogo ina mabadiliko mengi, ina mabadiliko na nafikiri imekuwa tumeona ni vyema tukahabarisha umma kwamba kwanza kuna mabadiliko ya muda. Nafikiri wengi hatujazoea hilo nchini, hatujawahi nafikiri katika historia kuwa na mechi ya usiku ya kuanzia saa 4, kama ilikuwepo labda zamani sana, mimi sikumbuki, lakini mechi ya kesho itachezwa saa 4 ya usiku. Na hii labda wananchi wasije wakauliza sana, hii ni kulingana na utaratibu wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Tumejitahidi kwa kupitia shirikisho kuona kama tutabadilisha, lakini imekuwa ni ngumu. Kwa hiyo mechi itachezwa ni saa 4. Sasa vile mechi itachezwa ni saa 4, lakini imekuwa pia ni vyema tuwaarifu kwamba mechi hiyo inahitajika kuingia watazamaji wasiozidi asilimia 25. Sasa na lenyewe hilo wananchi waelewe kwamba wamebadilisha ni asilimia 50 sasa, Sio watu 14,000 tena.
50%. 50% kwa sababu walisema kama sisi tuna hofu na usalama ndio wao 25%.
Aha, basi nafikiri hilo katibu atalieleza vizuri, lakini kwa taarifa za mpaka jana ilikuwa ni asilimia 25, naambiwa sasa ni asilimia 50. Kwa hiyo tutaupanga utaratibu utakaofanya, na of course tumeshawaelekeza wauza ticket kwamba tickets zitakazouzwa zitazingatia idadi hiyo ambayo inakubalika, kwa sababu wenzetu CAF watakuwa wanaliangalia hilo na watatuma watu wao kuhakikisha kwamba idadi hiyo haiongezeki. Sasa hapa kama serikali tulitaka tutoe tahadhari kwa wale watakaobahatika kuja uwanjani, kwanza kuhakikisha kwamba watu wanakata tiketi zao mapema, lakini kuhakikisha kwamba kila atakayekuja basi ana tiketi, na vile vile kuna utaratibu tumepanga kwamba kuna watu watakuwa wanawapokea uwanjani na kuwaelekeza jinsi ya kukaa. Inatakiwa kesho tufuate masharti ya ugonjwa huu wa COVID kulingana na utaratibu wao. Kwa hiyo social distance ni muhimu sana, na ndio maana tumesema itaingia idadi hiyo ambayo imekubalika, itaelezewa vizuri hapa. Lakini vile itakuwa ni usiku, ulinzi umeimarishwa. Wenzetu wanaohusika na masuala ya ulinzi na usalama tumefanya nao kikao jana Jumapili, na wanajua hiyo hali na tumekubaliana ulinzi utaimarishwa. Lakini vile kwa vile idadi ina limit ya watu wa kuingia ndani, kwa hiyo ulinzi pia utaongezeka zaidi ulinzi nje. Kwa sababu ni hulka ya binadamu, ukimzuia yeye ndo anataka kuja. Kwa hiyo ulinzi pia utakuwepo nje kuhakikisha kwamba watu hao hawaleti matatizo na inaingiwa idadi ile ambayo inatakiwa. Tumepanga taratibu kulingana na idadi hiyo. Kwa mfano kesho upande wa VVIP hawataingia watu zaidi ya watu 50. VVIP yetu inaingia watu 210 karibuni, lakini kesho watu watakaoingia kwenye eneo hilo hawatazidi watu 50 pekee. Lakini pia eneo lenu waandishi tumeliweka mtakaa VVIP B, wanaingia watu pale 302. Tunaamini nyie hamfiki 302, na habari ambazo tunazo mpaka sasa waandishi tunaowategemea kutoka nje ya nchi hawazidi 26. Kwa hiyo eneo lenu lile kwa social distance ni dogo, kwa hiyo kesho litapanuka zaidi, tutakuwa wenyewe pale kuhakikisha kwamba tunafuata hizo taratibu. Sasa Kulingana na kikao cha jana, vile tulijua watu ni asilimia 25 na leo ninaambiwa 50, tulikuwa tumepanga waingie watu wasiozidi 14,000. Ina maana sasa kama ni watu 50,000 wataingia watu wasiozidi 20,000. Lengo letu hatutaki kwenda kwenye nusu zaidi. Lengo letu ni angalau kwenye 20,000 ili tusifike pale. Na tahadhari ni kubwa kwa sababu tukikosea inawezekana kabisa tusipate ruksa kwa timu zetu zinazokuja. Kama mnavyojua Simba na Namungo watatuwakilisha kwenye mashindano ya CAF, tunaweza tukazuiwa tusiingize washabiki. Kwa hiyo kimsingi tu kama serikali kwanza tuwaambie kwamba mpira ni saa 4 usiku. Pili, tuwathibitishie kwamba ulinzi na usalama utakuwa ni wa kutosha sana. Tatu, tickets zitauzwa kulingana na idadi ambayo itakubalika. Hapa tutoe rai, tuombe tickets zinunuliwe mapema kwa sababu mfumo utakuwa unafunga mapema. Tumegawanya kulingana na idadi. Kwa mfano vile tulijua ni watu mpaka jana ni watu 14, tulikuwa tumepanga watu 10,000 waingie watu 2,000 tu. Na mzunguko tulipanga waingie watu 12,000 tu. Na mzunguko unaingia watu 51,000, lakini tulipanga waingie watu 12,000 tu. Kwa hiyo tulikuwa tumesha propose idadi na tiketi zilikuwa zinauzwa kulingana na hali hiyo ilivyo. Tuwaombe sana wananchi tushirikiane. Tunajua kabisa ni ngumu wakati mwingine, tumeona kipindi kile kwamba ilikuwa kwenye kushangilia, wakati mwingine mnaweza mkakeep social distance, lakini kwenye kushangilia mnakuwa sehemu moja. Sasa tuombe kwamba hata kushangilia kaa pale pale ambapo umekaa. Lakini pia tulipata changamoto kipindi kilichopita, mtu anakuwa amekuja na rafiki yake, let's say mtu amekuja na mpenzi wake ama amekuja na mke wake, anakuambia mimi huwezi kunitenganisha, after all tukienda nyumbani tutakuwa pamoja. Mimi naomba kwa siku ya kesho tutakapokuja uwanjani, hebu tuwatenganishe kwa muda, mkienda nyumbani mtaungana tena, lakini at least kwenye uwanja huu nafikiri ni vyema kesho tuka observe, kama ninavyosema tutakuwa kwenye uangalizi mkubwa, na ni vyema tukashirikiana wananchi kuhakikisha kwamba hizo taratibu zote tunazifuata. Nawashukuru sana. Ninaomba sasa nimwachie katibu mkuu ili aongee vitu specific hususan vile vya msingi ambavyo mimi sijavigusa. Karibu sana.
Nianze pale ambapo aliishia mkurugenzi kwa maana ya idadi ya watu ambao wanatakiwa kuja uwanjani. Mashindano haya yanaendeshwa kwa kufuata protocol zote za COVID-19 na nchi zote ziliambiwa zicheze bila watazamaji, lakini kwa nchi ambazo tuliweza angalau kupambana, kwa sababu sisi tuliamini kwamba hiyo changamoto kwetu imeondoka, wakawa wameturuhusu kuingiza watazamaji 50%. Kwa hiyo ndio makubaliano yetu ya mwisho na wao. Ilipokuja jambo la kuweka mechi saa 4 usiku, tukaanza tena kujaribu kuwasiliana nao ili mechi itoke saa 4 usiku irudi saa 1 au saa 2 usiku. Na moja ya sababu ambayo tuliitoa ni kwamba kwetu hatujazoea kucheza saa 4 usiku, kwa hiyo kuna changamoto za mambo ya usalama inaweza ikatokea kama mechi zikacheza kwenye usiku ambao ni mkubwa. Ndio wao wakaja na hoja sasa kwamba kwa sababu ni issue za TV rights, kwa hiyo hawawezi kubadilisha, ila kama tunaona tunaweza tukapata changamoto ya mambo ya usalama, maana yake mechi ichezwe na watazamaji 25%. Kwa hiyo mkurugenzi ndio ilikuwa imekuja kwenye hoja hiyo hapo. Lakini kwa maana hoja ya kwanza ni kwamba tuliruhusiwa kucheza na watazamaji 50,000. Kwa hiyo naamini sisi issue hizo za kiusalama tulikuwa tumetumia tu kama njia ya kuweza kurudisha mechi nyuma. Kwa hiyo naamini kwamba hilo zuio la kucheza na 25% litakuwa limeondoka, kwa tutacheza na watu 50%. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo hapo. Lakini sasa kwenye kile ambacho mimi nilikuwa na kiongelea ni issue ambazo ni za timu, ambacho ni kikubwa. Kikao naamini ni cha kamati ya ushindi ya Taifa Stars na kamati yake ndogo ya hamasa, ambayo kikubwa ni kuhamasisha watazamaji kwa kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Kwa hiyo naamini wao ni waongeaji wakubwa, lakini kwa maana ya masuala ya kiutawala ni kwamba kiingilio cha mechi tayari tulishatangaza jana, ambapo ni shilingi 5,000 na shilingi 10,000. Kwa hiyo vitakuwa ni viingilio viwili, na ameongea sehemu ya waandishi wa habari ambayo tumezoea kuchanganya waandishi wa habari pamoja na watazamaji wengine. Kwa hiyo kwa mechi hiyo tumekubaliana kwamba hatutauza tiketi yoyote kwenye sehemu ya VIPA ili kuwapa nafasi kubwa waandishi wa habari kufuata hiyo COVID-19 protocols, kwa sababu sio mechi ya kwetu, wenye mechi ni CAF na ndio kanuni za mashindano zinasema hivyo, si hivyo tunaweza tukapewa adhabu. Kwa ndio maana tunazifuata.
Hicho ni kitu ambacho ni muhimu sana hasa ndugu zetu waandishi wa habari kuweza kufuata, na utaratibu mwingine ambao tutakuwa tumepewa kwa maana ya waandishi ambao wataingia ndani ya kiwanja na wengineo, ni muhimu tuufuate kwenye mechi hii, kwa sababu mwisho wa siku sio tu kuzuiwa kwa timu zetu nyingine hizo zinazocheza mashindano, vile vile hata timu ya taifa inaweza kuzuiwa kutumia uwanja wa nyumbani ambayo itakuwa ina athari kubwa. Kwa hiyo tunaamini sisi hatuna hizo changamoto, lakini kwa sababu ni matakwa ya kanuni za uendeshaji wa mashindano ambazo wametupa, ni muhimu kwa kweli tuzifate kwa 100% yale ambayo ndugu zetu wa CAF wameshare na sisi na tumeshare na mamlaka kama za serikali na mamlaka nyingine, ili kuhakikisha kwamba mechi inaendeshwa kwa ufanisi mkubwa na kutuacha kuwa salama na tuendelee kuhosti mashindano mengine ambayo yanayokuja. Lingine ni timu yetu ya taifa, wote tunajua imekuja na inaendelea vizuri na camp, na tunashukuru kwa maana ya mambo ya kiutawala yote tumeyashughulikia kwa kiwango kikubwa kupitia kwa mdhamini mkuu wa timu ya taifa ambaye ni Bia ya Serengeti, ambaye amefanya kazi kubwa kwa kweli kuhakikisha mpaka leo hii kambi ya timu ya taifa iko kwenye ubora wa aina yake na vijana wakiwa kwenye hali nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru wadhamini wetu kwa kazi kubwa ambayo wameendelea kuifanya na sisi, lakini vile vile nishukuru kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, imekuwa inafanya mambo mengi ya ndani kupitia kamati zake za hamasa, kwa hiyo ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi kama TFF vile vile tuwashukuru nyewe waandishi wa habari ambao mmeendelea kufanya kazi kubwa kuweza kusapoti timu yetu ya taifa, na kwenye mechi ambayo ni muhimu sana inayokuja, naamini kama Watanzania tutashirikiana kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kuweza kupata pointi tatu muhimu. Ukiangalia kwa maana ya group letu ambalo tupo, tukipata pointi tatu za kesho, maana yake tutakuwa kwenye nafasi kubwa ya kuweza kuqualify kwa ajili ya finali za 2021 kule Cameroon, na itakuwa ni historia kama nchi kuweza kuqualify kwa finali zinazofuatana mfululizo baada ya kuqualify kwa finali za 2019 ambazo zilifanyika kule Egypt. Baada ya kusema haya, ni mkaribishe katibu wa kamati ambaye ataongea kwa niaba ya kamati na baadaye mwenyekiti wa kamati ndogo ya hamasa ya kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, na yeye atapata nafasi ndugu aje kuongea masuala ya uhamasishaji. Kwa baada ya kusema hayo, katibu kwa niaba ya kamati na kukaribisha, kwa sababu ni kikao ambacho ni cha kamati na serikali kilikuwa kimeitishwa kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania kwenye mechi hii. Karibu sana.
Shukuru sana mkurugenzi wa michezo kutoka wizara, katibu mkuu wa TFF, mwenyekiti wangu wa kamati ya Saidia Taifa Stars Ishinde, wajumbe na ndugu wanahabari. Nashukuru sana kuwepo kwenu hapa, na kama alivyosema katibu wetu, kikao hiki au press hii ilikuwa imebase kwenye kamati pamoja na wizara yetu. Tunashukuru sana kwa uitikio wenu, na sisi kama kamati, kwa niaba ya mwenyekiti wangu Mr. Ghalib, tuna machache tu ya kuzungumza na nyie. La kwanza, tunapenda kuwashukuru sana Wizara ya Michezo pamoja na federation yetu kwa jitihada kubwa sana za kuihudumia timu yetu ya taifa. Miaka iliyopita kamati hii ilikuwa na majukumu ya kuihudumia Taifa Stars, lakini kwa sasa jitihada hizo zimefanywa kupitia federation yetu na wizara kuhakikisha kwamba timu yetu inapata huduma zake vile inavyostahili. Niseme tu timu yetu ilisafiri kwenda nchini Turkey kwa ajili ya maandalizi na baadaye kwenda Tunisia, na baada ya hapo timu imerudi baada ya kupata matokeo ya kufungwa goli moja dhidi ya Tunisia. Lakini sasa sisi kama kamati tuna take over hizo responsibilities kuanzia hapa, tuhamasishe wapenzi wa timu yetu Taifa Stars pamoja na wapenda michezo wote kujitokeza kwa wingi kesho kuja kuishangilia timu yetu. Tunajua tuna mchezo mgumu sana dhidi ya Tunisia, lakini kama kamati tumeshafanya jitihada kubwa kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Lakini sio tu hivyo, hatuwezi kufanikisha hivi bila mashabiki kuja kuisupport timu yetu na wadau wengine wote waliojitokeza kwa ajili ya mafanikio ya timu yetu. Zaidi ya hapo, nipende tu kuwashukuru sana wizara pamoja na federation kuihudumia timu yetu, na sisi kama kamati tutaendelea kufanya yale ambayo ni ya msingi sana kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Kakaangu Singo, kakaangu Kidao, tunawashukuru, lakini tutaendelea kuiunga mkono timu yetu, na niwahakikishie kesho, panapo majaliwa, baada ya kukaa na vijana wetu, kuna kingine kikubwa kinakuja kwa ajili ya kuhamasisha timu yetu ipate ushindi. Lakini zaidi ya hapo, Watu wote kwa pamoja, mashabiki wa michezo, mashabiki wa football, tuwakaribishe, tuache yale ambayo tumekuwa tukiyazungumza, ugawanywaji wa vilabu vyetu. Supporters wa Yanga kwa niaba yao na waomba tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu. Nafikiri kakaangu Haji pia atakuwa na mimi kuwaomba pia supporters wa Simba na vilabu vingine vyote nchini. Hii ni timu yetu ya taifa, ni timu ambayo taifa hili hatuna timu nyingine inayotuwakilisha zaidi ya hiyo kwenye mashindano hayo. Kwa hivyo tuweke mbali mapenzi ya vilabu vyetu, tuje sasa tuungane kama taifa moja, tuishabikie timu yetu. Na baada ya hapo kila mtu arudi kwenye klabu yake. Asante sana, na nimkaribishe kama alivyoelekeza katibu wangu, karibishe Haji ambaye ni mwenyekiti wetu wa kamati ndogo ya hamasa, aje naye kuongea mawili matatu.
Kwa niaba ya kamati ndogo ya kamati ya ushindi ya timu ya taifa ambayo inajulikana kama kamati ya hamasa, na mimi niseme machache kwa niaba ya kamati hiyo kuelekea mchezo wa kesho tunaocheza na Tunisia. Lakini kabla yote nipende kuwatambua wajumbe wenzangu wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa kwa majina. Nianza na kakaangu hapa Abdallah Benkleb, yeye ni mjumbe wa kamati ya ushindi. Dada yangu Christina ambaye ni director wa marketing wa Kenya Commercial KCB, inaitwa KCB. KCB. Alafu na kakaangu Philemon Ntahilaja, yeye ni mjumbe wa kamati ya ushindi vile vile timu ya taifa, na dada Beatrice Ngawe ambaye ni Singano ambaye ni mkurugenzi wa masoko wa Airtel. Lakini ningependa nimtambue brother Karigo Godson, yeye ni mwenyekiti wa ile kundi kubwa na maarufu la Taifa Stars Supporters, naye tuko naye katika kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Lakini na furaha kusema kwamba Bongozozo Mwingereza Mtanzania ametua toka juzi hapa kwa ajili ya kushangilia timu ya taifa, labda mvua za mjini zimemchelewesha, lakini namwambia leo asemeseme mitandaoni kuhamasisha watu wajae au waje kwa kiwango ambacho serikali na CAF zimeelekeza. Sisi kwa upande wetu kamati ya hamasa tunawaomba Watanzania tuje tushangilie timu yetu. Kila siku wana neno langu nasema hatuna taifa lingine tunaweza tukakimbilia. Yaani unaweza ukajigawa katika baadhi ya mambo, lakini huwezi kujigawa katika utanzania wako. Hakuna compromise katika issue ya national team. When it comes national team inacheza, huna compromise, ni kuisupport. Na hii inalitegemea kutoka kwa washabiki wote bila kujali itikadi zao za kwenye vilabu. Simba, Yanga, Coast, Azam, Pamba zipo tu, lakini taifa letu linalotufanya tuwepo ni Tanzania, ndio mama na baba yetu. Kwa hiyo mimi nawasihi hizi itikadi zetu si nini tuziache, hazina maana. Tusiufanye mpira kama vile ni kitu cha vita hivi. Mpira uwe ni ubaki furaha tu. Juzi nilikuwa nacheka, kuna picha imesambazwa, niko na mwenyekiti na kula ubwabwa, na kwanza wanaifix picha ya miaka mitatu nyuma wanaiweka sasa hivi. Sasa ilibidi namna hiyo agenda itaunganishwa vizuri hapo. Sasa ilibidi mimi niiweke hivyo. Unaweza ukauliza kwa nini naisema hivi? Naisema hivi maana yake nini katibu? Tusiweke usimba na uyanga wetu kwamba utugawe mpaka kifika mahali hata tusile pamoja au national team tusishangilie pamoja. Yaani Simba na Yanga sisi wote ni Watanzania tu. Huwezi kwenda kushangilia nchi nyingine au huwezi ukauli na mtu ubwabwa. Mpira huo siuelewi, siutaki. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, wana Simba, wote sisi ni watu wa taifa hili moja.
Tukifanya hivyo maana yake nini? Iko siku tutagawana katika misingi ambayo sio asili ya utaifa wetu. Kesho, kwa mujibu wa maelezo ya serikali na kwa mujibu wa taratibu za CAF walizoweka, kwa maana ya protocol ya COVID, tumeambiwa ni 50% ya fans. Time kweli iliyotuwekea sio nzuri, lakini tuna uwezo wa kujaza. Siri yetu wa Tanzania kushinda nyumbani ni washabiki. Mtaji wetu wa kwanza, yani star namba 1 unapokuja uwanja wa Mkapa hapa ni mshabiki, ndio star. Sasa kama star wetu hata kuwepo, manake hatuwezi kushinda. Kwa hiyo tunawaomba mastaa wetu wawepo, na kama tulivyopewa ahadi hapa na serikali kwamba ulinzi utaimarishwa ndani na nje, nani tena wakubisha kama serikali imesema hivyo? Kwa hiyo tusiwe na hicho kigezo, mechi saa 4 ni kwa sababu sio TFF imepanga au serikali, ni maelekezo ya TV rights za CAF. Na ndio tunapokwenda huko. Kuna rafiki yangu juzi ananiambia kuna mechi inachezwa saa 5 asubuhi Madrid. Yes, ndio. Hapa tunaangalia saa 8 mchana, ni saa 5 asubuhi, ni TV rights. Na wao wanatoa hela. Kwa hiyo lazima tuanze kuzoea tamaduni mpya za mpira zilivyo duniani. Na naamini mtatuelewa, na nyinyi waandishi, moja ya kazi kubwa msaidie sasa kuelimisha watu. Maana sasa kwa nini mechi saa 4? Sasa nyie msimuandike zile makala zenu wachambuzi, sasa ndo muelezee ni TV rights zimetaka hivyo na hivi, na tusikize kwenye maredio kesho mkitoa ufafanuzi, mwape watu matumaini, waje uwanjani washangilie na tuvae jezi za Tanzania. Very important. Huwezi kuja uwanjani hujavaa jezi ya nchi yako. Mimi nitavaa jezi yangu ya blue kesho. Vaeni nyingine za nyeupe ziko, za nyeusi, njano vipi? Kwa hiyo kila mtu avae jezi yake, tukutane pale tushangilie nchi yetu. Anapogusa mpira Boko, anapogusa Feitoto, wote ni wachezaji wetu. Tusianze huyu akiga, hapana hapana. Sasa niwaambie na kwa niaba ya wenzetu wa Taifa Stars supporters, tunawategemea kesho nguvu yenu, muongoze ile hamasa, na mimi kesho nitakaa na nyinyi pale kushangilia. Mzee usinipe VIP ba, mimi nitakaa nao. Nitakaa pale tu support nchi yetu, tu support taifa letu. Mwisho niwashukuru sana wanahabari, matarajio yetu na nyinyi leo tuazimeni leo yenu na kesho yenu. Achaneni na habari za Simba Yanga leo na kesho. Please. Yaani tunapokuja kwenye issue ya national team kila kitu tunaweka nyuma kwanza. Wengine hawatanielewa kwa kauli hii, lakini mimi si nazungumza kama Mtanzania, sina taifa lingine. Achana na habari za Simba, achana na habari za Yanga leo na kesho na siku ya Jumatano ambao labda results zitatoka. Tuandike, tutangaze, tuseme, tuhamasishe habari za nchi. Baadaye tutarudi kwenye Simba yetu, tutarudi kwenye Yanga yetu. Lakini katika siku mbili hizi ningewaomba mtusaidie katika ajenda ya kinchi, ajenda ya Tanzania moja. Thanks a lot, nawashukuru sana.
Bwana salimia Bwana Haji, habari bwana pacha wangu, bwana Simba, naona wanataka niongee kidogo, samani, lakini sema mimi kaka,
Au sio? Kamati. Na sio anaongea ubongozozo.
Hiyo fujo isiumize eti. Jamani, mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Kwanza mimi watu kushukuru kwanza ni wachezaji. Wachezaji walicheza fresh kinoma noma, yani nilikuwa naangalia nyumbani Uingereza, nikasema hii hawa watu wanavyojitahidi, mashujaa sana sana, Manula na Nyoni na hata yule Farid Musa nampenda sana yani. Nikasema ngoja nifunge safari haraka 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 nije. Kwa sababu gani? Mimi na mimi nikiwepo pia tunaweza kufunga, pate draw sio mbaya, kupata point. Unaona, kwanza nataka kushukuru kwa sababu ingawa timu yetu ni namba 136 duniani na Tunisia ni namba 26, hawakuogopa yani, waliona kwamba ni kama hivi, walipigana sana. Nashukuru sana kwa hilo, na kweli nimekuja na hamasa kununua tiketi 100. Safari iliyopita tulivyocheza na Equatorial Guinea nikawanunulia kina dada, unaona, kuwafurahisha wachezaji. Na kweli unakumbuka bao la Showboy, unaona bao la Showboy alikuwa anafanya kwa kujivuna kwa wanawake, ilisaidia sana. Kwa ndio hamasa iliyopita. Safari hii mimi naangalia wachezaji wa baadaye, wachezaji wa baadaye wa miaka 10 ijayo watatoka wapi? Vijana na watoto. Kwa nimeenda kwenye shirika moja inaitwa Baba Watoto pale Manzese, ndio nimetoka sasa hivi, nimenyeshewa mvua na bajaji kapata puncture, tukatengeneza puncture njiani. Ehe, samahani sana kuchelewa, lakini nimetoka kwa Baba Watoto na wanunulia tikiti 100 na Asas wamekubali kuwaleta kwenye magari yao, kiasi kwamba wao wataangalia wachezaji, wataangalia mpira. Mimi mwenyewe na amani kwamba mpira ni haki ya binadamu. Sasa hao watoto ambao hawana uwezo kuangalia mechi ya Taifa Stars kesho watakuwepo uwanjani na ngoma na nini nini, na nimewaambia wimbo wa kuimba, nimeshaanza kuimba. Maanake mimi balozi ya utalii inabidi niite roho ya mnyama wa porini. Kwa mfano tulivyocheza na Sudan, nikaita roho ya Nyegere, honey badger ile Nyegere. Ehe, labda kuna watu wengine hawajui neno Nyegere na afundishe Kiswahili hapo. Lakini Nyegere nikaita na Nyoni kafunga ile free kick safi, ndio tukafuzu kwenye CHAN. Ehe. Sasa safari hii mimi naita roho ya mnyama gani? Punda milia. Punda milia. Unawezaje punda milia itatusaidia nini? Sio mawindo. Aha. Kama nyewe mmeona ile clip ya yule mtoto wa punda milia alivyokamatwa na simba, alafu mamake kaja kamchapa huyu, kampa kibano simba mpaka yani kampa kisigino paka yani, kwa sababu Tunisia wanaweza kutuzalao sisi kama punda milia anaweza kuzaliwa, unaona. Lakini ndio tuko nyumbani, ndio mama punda milia ndio anakuja kutoa kupiga kisigino. Na ndio maana mimi nasema hivi, John Bocco atafunga goli ya kisigino kwa sababu nimeita roho ya punda milia. Na watoto sisi tutakuwepo uwanjani, na mimi mwenyewe nitachana nywele kwa sababu vinyozi vyote vimefungwa Uingereza. Nimekuja hapa kutengeneza kama punda milia na mistari na nini, na tutakuwa tunaita punda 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 milia, punda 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 milia. Afu mtashangaa hiyo goli ya kisigino, utasema hey, kweli umeita roho ya mnyama wa porini. Hongera sana bwana Bongo Zozo. Mimi basi nawashukuruni sana, samahani sana tena kuchelewa. Mimi Bongo Zozo, fujo sio umiza.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.